Tarehe 29 Julai, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alizindua mkakati wa uchumi wa kidijitali wa Tanzania, Tanzania Digital Economy Strategy ya miaka 10, 2024 2034. Na sisi TEHAMA na mawasiliano tunakuwa ma drivers wa uchumi, kwa maana ni sekta mtambuka inayosaidia sekta nyingine kuweza kubadilika kutoka kwenye ufanyaji kazi wa awali kuja kwenye ufanyaji kazi wa kidijitali. Sasa wenzetu wa Honora ni kampuni ambayo ilinunua kampuni ambayo ilikuwa inafanya biashara kwa jina la Tigo hapa Tanzania. Na kampuni hii inafanya kazi Madagascar, Comoros, Tanzania, Senegal na Togo. Kwa leo walikuja kuzindua jina lao jipya ambao watatumia kwenye biashara kwenye nchi zote hizi tano. Na kama ulivyosikia pale kwenye takwimu kwamba zamani ilikuwa mawasiliano ni kitu cha kuzungumza mtu mmoja na mwingine, lakini baadaye mawasiliano kutokana na innovation yamebadilika. Leo tuna watumiaji zaidi ya milioni 60 wa huduma za fedha kupitia kwenye simu, ambao kwa wenzetu wa Tigo ile Tigo Pesa sasa itakuwa ni Mixx by Yas. Kwa hiyo tunaona uzinduzi wa brand hii kwanza utaunganisha nchi za Kiafrika, lakini la pili unaendelea kuweka msingi wa utekelezaji wa uchumi wa kidigitali wa taifa letu. Na wote mnafahamu matumizi ya TEHAMA yanavyoongezeka, wote mnafahamu matumizi ya internet yanavyoongezeka, wote mnafahamu financial inclusion, jinsi Watanzania wanavyotumia mitandao ya simu kuweza kujikita kwenye sekta ya fedha rasmi kuliko ilivyokuwa pale awali. Kwa ni matumaini yangu kwamba uzinduzi huu wa brandi mpya hii ya Yas utashirikiana na brandi nyingine zilizopo kwenye soko kuweza kumsaidia Mtanzania kuongeza mawasiliano. Na umesikia moja kati ya kitu ambacho makampuni haya yanachangia ni asilimia 1.25 ya mapato yao ghafi, ambazo ni pesa zinaenda kwenye mfuko wa UCSAF. Na UCSAF kazi yake ni kupeleka minara kwenye maeneo ambayo yasingepelekwa minara kwa sababu hayana mvuto wa kibiashara. Kwa umeona hawa wenzetu wa Yas ni moja kati ya watu ambao wanajenga minara, na kuna mradi ambao unaendeshwa wa minara 758 ambao Mheshimiwa Rais aliuzindua mwaka 2023 mwezi Mei na unaisha mwaka 2025 mwezi Mei, na hawa Yas nao ni moja kati ya players. Kwa ni matumaini yangu kwamba hawa Yas watakapoendelea kufanya biashara nzuri Tanzania, wataendelea kuongeza mapato yao, na kuongeza mapato yao maana yake wana contribute kwenye GDP ya taifa letu, lakini wana contribute kwenye mapato ya kikodi ambao umeona kwa miaka mitatu mfululizo wame contribute takriban trilioni 1.08, na wataendelea contribute kwenye mfuko wa mawasiliano kwa wote ambao utasaidia kuweza kukuza uchumi wa kidijitali.
Kampuni hii ya Honora Tanzania, lakini pia kwa huduma za mawasiliano ya Tigo Zantel sasa inabadilika kuwa ni Yas. Na furaha kuwepo hapa kwa sababu sisi kama Zanzibar ni sehemu ya kampuni hii. Sasa kilichofanyika hapa ni kwamba wamebadilisha brand hii ambayo tunaamini kabisa itaendana na mahitaji ya soko la sasa. Na moja ya jambo kubwa ambalo litasaidia ni kwamba sasa tutakuwa na brand ambayo inaunganisha nchi za Kiafrika ambazo wenzetu hawa kampuni hii ina operate, ambayo ni nchi tano zimetajwa pale, ikiwemo Madagascar, Komoro, Togo, Tanzania na Senegal nadhani. Sasa nchi zote tano hizi zitakuwa zinatumia brand moja, na hiyo ni namna ya kupenetrate soko, kuingia katika soko, na nadhani huko baadaye itaingia katika nchi nyingine zaidi za Kiafrika. Kwa hiyo hiyo ni moja ya faida ambayo kubadilisha brand hii, mbali kwamba ita vitalize ile image ya company, lakini pia itaongeza wigo katika soko, hasa katika nchi za Afrika. Hiyo faida moja. Lakini la pili, itachangia sana katika ukuaji wa uchumi wetu, sababu utakapoingia zaidi katika soko na uchumi wetu pia utaimarika, na hasa vile walivyokuwa wamezungumza kwamba itasaidia katika digitalization, na hasa nchi zetu hizi ukiangalia tuna implement policy ya kuongeza digital economy, mchango wa digital economy katika chumi zetu. Kwa hiyo nayo hiyo itasaidia. Lakini kwenye exercise hii ya rebranding itasaidia pia kukuza fursa za ajira. Wako vijana wengi sana ambao wameajiriwa kupitia huduma zinazotolewa na kampuni hii, na sasa hivi tutashuhudia mabango yatabadilika. Kwa hivyo hapo ndani kuna fursa za ajira ambazo zitatokea kwa vijana, lakini ile process nzima sasa ya digitalization nayo itasukuma kuongeza fursa za ajira.
Pale tunapoongeza fursa za utoaji wa huduma za simu, lakini pia huduma za internet. Kwa hivyo haya yote yatatusaidia katika kuchangia uchumi wetu, na ni fursa mimi niseme kwa nchi, kwa sababu itasaidia maendeleo ya nchi kiuchumi, lakini pia itasaidia maendeleo ya nchi katika kukuza culture, utamaduni wetu, kama utamaduni wa Kiafrika, kwa sababu hata jina lenyewe ukiliangalia lina connotation ya Kiafrika Afrika, pamoja na Kiingereza Yas kwa maana ya yes, lakini unalikuta kwamba lina ladha kabisa ya Kiafrika. Kwa hiyo nayo hiyo ni faida kubwa ambayo tutaipata katika nchi yetu.